LiveNagee Roundup.
Halo?
Halo mzee wangu Mabala, kama nilivyokuambia naitwa Grayson, na sababu ya mimi kukupigia simu ni kwamba juzi nilikuwa naongea na Profesa Aldin Mutembei kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunazungumzia ishu ya lugha na
Kwa kweli swala hilo nikwambie ndugu yangu ni swala la bahati mbaya sana. Leo hii hebu naomba vitabu hivi, vitabu vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na vimeandikwa na wataalamu.
Vyote hivi.
Vyote hivi vimeandikwa na wataalamu wenyewe. Kwa mfano, kitabu hiki ni mfululizo wa vitabu vya Chama cha Hisabati Tanzania.
Okay.
The Mathematical Association of Tanzania waliandika kitabu kwa Kiswahili. Na hiki kitabu kimeandikwa sio leo, kimepigwa chapa hapa mwaka 95.
Kwa hiyo hichi Kiswahili ni hesabu mwanzo mwisho kwa lugha ya Kiswahili.
Mwanzo mwisho kwa Kiswahili. Na kimeandikwa na watu wa hisabati wenyewe.
Okay. Hiyo na imagine physics.
Kabisa, kwa sababu
Sura ya kwanza utangulizi wa fizikia, sura ya pili utambulisho wa taratibu za maabara, ndio ile oh, sawa.
si wanajifunza shule ya msingi.
Sura ya tatu upimaji, kadiri, umbile, tokani.
Unaona? Kabisa kabisa, unajua
Okay, yeah.
Yaani kila kitu. Unaelewa hoja yangu?
Naielewa sana bro.
Wewe ni mwalimu wa kemia. Fundisha kemia.
At the same time kuna issue ambayo imetoka sasa hivi ya, nadhani umeifahamu, wewe ni mdau mkubwa wa elimu, ya kwamba tumepata combination nyingine mpya.
Serikali imekuwa ikitoa fursa kwa wahitimu wa kidato cha nne kwa kufanya mabadiliko ya machaguo ya tahasusi na kozi mbalimbali. Na tunapozungumza kuhusu machaguzi ya tahasusi, kwa Kiingereza wanasema combination. Na mitaala ya elimu kwa kidato cha tano yameanza kutekelezwa, ambapo utekelezaji huo umehusisha uanzishaji wa tahasusi mpya 49 kutoka 16 zilizokuwepo awali hadi kufikia tahasusi 65.
So wewe ndo ambaye sijai kuongea na wewe kwenye hiki kipindi kinaitwa madini.com. Mzee wangu, tunatoa taarifa na maarifa.
Mi mwenyewe na nakumbuka, na hiyo ni miaka 30 iliyopita, nilikuwa mwalimu wa Kiingereza na fasihi katika Kiingereza na historia.
Okay.
Na katika kufundisha historia ilikuwa inanikera sana kwa sababu wanafunzi hawaelewi. Inabidi nifundishe pole pole, niigize, ambayo hiyo nilifurahia, lakini niigize, nifanye vitu vya ajabu ajabu ili watu waelewe, na kwenda pole pole sana. Alafu ukifika kwenye dhana ya kihistoria nafundisha kwa Kiswahili ili waelewe kwanza, alafu narudia mara tatu katika Kiingereza mpaka na hakika imewaingia. Hii ni kupoteza muda. Nilikuwa nafundisha kwa lugha wanayoelewa, ningefundisha historia mara mbili au mara tatu kwa kipindi kimoja.
Oh, yeah.
Na hiyo ni kwa ajili yangu ambayo Kiingereza ni lugha yangu mama. Kwa hiyo sio vigumu kwangu.
Oh,
Sasa mwalimu ambaye sio lugha yake mama na mara nyingine ana matatizo ya Kiingereza, alafu afundishe somo lake lote kwa lugha ambayo haitumii sana nje ya darasa, na hata chuo kikuu watu wanadalili kwa Kiswahili nje ya darasa. Kwa hiyo anapewa changamoto kubwa sana. Yeye mwenyewe Kiingereza ni shida kuweza kueleza yale yote kwa Kiingereza, na kawaida katika lugha ambayo sio yako ni vigumu zaidi kurahisisha unachotaka kusema.
yeah.
Halafu anaongea na wanafunzi ambao hawana Kiingereza. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni recipe for failure.
LiveNagee Roundup.
Okay, na mzee Mabala, inashangaza wewe ni mtu ambaye kama ulivyosema lugha yako ya kwanza ni Kiingereza, lakini ulikuwa unapata tabu kuwafundisha wanafunzi kwa lugha ili waweze kuelewa. Lakini nilivyoposti haya tuliongea na Profesa Mutembei, kuna watu ambao ni Watanzania tu vijana wanasema no, Kiswahili ni kigumu sana kukifundishia, yaani haiwezekani, it's too late, Kiingereza ni lugha ya kimataifa. Bado kuna watu wanaamini, hata vijana kama mimi ambao ni wa era hii.
Kwa kweli kuna upotoshaji mwingi sana hapa, na mimi ninachosema ambacho nimegundua sasa, kwa wengine Kiingereza ni dini. Kwa hiyo kumwambia mtu atumie Kiingereza kama lugha ya kufundishia ni sawa na kumwambia mlokole kwamba Mungu hayupo.
Ni dini. Okay.
Hakusikii. Unampa matokeo yote ya utafiti, Kuanzia miaka 40 iliyopita, ambayo inaonyesha kwamba wanafunzi walio wengi hawana Kiingereza cha kutosha cha kuweza kujifunza kwa lugha hiyo. Hawataki kusikia. Nasema hii ni tafiti fake. Nasema inaonyesha ufeki iko wapi, ubandia iko wapi? Sina muda wa kusoma upumbavu huu. Sasa wewe unabishaje bila kusoma?
LiveNagee Roundup.
Na mimi nauliza watu wanaosema hivi, nyie mna kitu kipya kipi? Haya mambo mnayosema yalisoma mwaka 70 yameshajibiwa huku. Huyu bwana yajibu. Oh, unajua Tanzania Kiswahili sio lugha wazawa, sisi tuna lugha zetu mbalimbali bla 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 bla. Kwa hiyo hata tukijifunza Kiingereza ni sawa tu. Hapana. Kiswahili ni Kibantu. Kiingereza si Kibantu.
Unaingia kidato cha kwanza na good morning teacher, alafu unakutana na masomo yote kwa lugha hiyo.
Ni kwa sababu pia
Hamna uhusiano wa lugha na fizikia. Kwa hiyo unaweza iko pale pale, maarifa mengine kabisa.
lugha ni lugha, iko pale, fizikia iko pale. Wewe mwachie mtoto mwanafunzi ajifunze lugha ya Kiingereza vizuri sana kabisa na asiingiliwe.
Mimi nasema Kiingereza ni muhimu, kifundishwe kitaalam kama somo, kifundishwe na watu ambao Kiingereza chao wamebobea nacho kwa sababu wamekisomea na wamejiandaa. Kwa namna hiyo watapata Kiingereza zaidi kuliko kulazimisha wasome masomo yote kwa lugha ambayo hawaelewi, na hata kwa walimu ambao wao nao wanapata shida katika kutumia hiyo lugha.
LiveNagee Roundup.
Wow. Yes, nadhani umeeleweka vizuri sana mzee Mabala, na umeona tumeongeza combination nyingi sana na nyingi nimeona za lugha. Nilikuwa naongea na Professor Aldin Mutembei naye akazungumza kwamba Kiarabu kilikuwa kinachukuliwa kama dini kuliko lugha, which ni muhimu pia kujifunza lugha nyingine. Nimeona nacho kimeongezwa kwenye combination.
Taasisi hizo mpya zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 zipo katika makundi 7, ambayo ni taasisi ya sayansi ya jamii, taasisi za lugha, taasisi za masomo ya biashara, taasisi za sayansi, taasisi za michezo, taasisi za sanaa na taasisi za elimu ya dini.
Comment yako ni nini kuhusiana na ulichokiona haya mabadiliko kwenye upande wa elimu?
Na mimi kuongeza lugha naunga mkono.
Okay.
Tunarudi hapo ambacho Kiingereza ni dini, na nadhani lugha za Ulaya ni dini. Kwa hiyo ukijifunza lugha nje ya lugha za Ulaya watu hawaelewi, lakini Kichina ni muhimu sana, na Wachina wako kila mahali siku hizi, na hata hapa na hata na nchi jirani. Na tuna biashara nyingi sana na Wachina, na mimi nafahamu vijana wetu wajasiriamali wanaenda pale, yeye hajui Kichina, Mchina hajui Kiswahili wala Kiingereza, wanaongea kwa lugha ya alama tu. Ni muhimu. Alafu Kiarabu ni lugha mojawapo muhimu katika bara letu la Afrika, sehemu yote ya kaskazini ya bara ya Afrika wanaongea Kiarabu.
Yeah.
Sasa mimi sioni hata tatizo. Alafu uchumi upo kwenye nchi za Kiarabu, kwa hiyo kila siku tunaongea jamani, muhimu sasa wajui Kiingereza ili wapate ajira, wanapata ajira kwa Kiarabu vile vile. Kwa hiyo nakubaliana na Profesa Mutembei, sio swala la dini, ni swala kwamba hiyo lugha ni muhimu. Au utasema wajifunze Kifaransa kwa sababu Kifaransa wale wengi ni Wakristo.
LiveNagee Roundup.
Yeah, nimekuelewa sana mzee Mabala. La mwisho kabisa mzee wangu, nini ambacho ungeweza kutoa kwenye kama ushauri wako baada ya mabadiliko umeyaona, tumepunguza madarasa kuanzia darasa la pili sasa hivi wataishia la sita, na kuna watu wanasema sijui form 6 pale tufanye labda ziwe shule za ufundi. Kifupi tunataka elimu yetu itupe ujuzi. Nini ambacho ungeweza kuwashauri wangekuwa wanakusikia wahusika ambao wanaweza kubadilisha kitu?
Na kwanza kifupi, Waingereza wanazungumzia tembo aliyopo chumbani, the elephant in the room. Tembo ambaye yuko chumbani ni lugha. Tukitaka kweli kuboresha elimu yetu kuanzia sekondari, tutumie lugha ya Kiswahili. Na waruhusiwe kufanya mitihani katika lugha ya Kiswahili. Tutashangaa kwamba kumbe wanajua vitu vingi ambavyo tulikuwa hatujui kwamba wanajua. Na wanasayansi wengi wana matatizo ya kujifunza lugha. Tunapoteza wanasayansi wangapi kwa sababu hawana lugha?
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi kitu kikubwa ni lugha. Na ya pili, twende kwa mkupuo, sio kwa mkurupuko.
Sio lazima sema haya tunatumia Kiswahili alafu basi kesho yake tunaanza maandalizi. Na hata hiyo mitaala mipya kwa mawazo yangu wangekaa mwaka mmoja kuandaa, na hizi taasisi mpya sijui kama vitabu vimeandikwa, sijui kama walimu wapo, sijui tumeandaa kiasi gani, sijui wanafunzi wanaelewa kiasi gani wanapojaribu kuamua wanataka taasisi gani, sijui wananchi wameelewa. Nikiangalia mitandao ya jamii leo, karibu maoni yote ni hasi.
Yeah.
Lakini ni hasi kwa sababu hatujaelezwa kitu, tumeshtukizwa. Alafu ukiangalia kwangu mimi kuna nyingi ambazo ni nzuri, kuna nyingine ambazo kweli na swali, sijui inakuwaje, na natamani sana hata katika lugha.
Okay.
Kwa mfano, mimi sijaona taasisi ambayo ni English language, literature in English and writing kwa mfano, ambayo hapa unakuwa na nadharia na vitendo kama ilivyokuwa miaka ya 70.
Okay.
Ndio maana tulipata waandishi wakati ule, waandishi wazuri sana. Kwa hiyo jinsi ya kuoanisha nadhani bado inabidi kuangalia. Kwa hiyo ningependa sana waruhusu mjadala kwa mwaka huu. Wamesema ni hayo, watu watoe maoni na wizara na taasisi watoe maelezo zaidi kuhusu kwa nini wameona hivi na hivi na hivi. Kuna zingine wameonyesha vizuri, kama biology, food and nutrition na michezo. Hivi kwangu mimi hii inaenda vizuri sana. Wengine sijaelewa, wanieleze nielewe.
LiveNAgee Roundup.
Na mdau kama wewe, kama hujaelewa, maana yake na imagine mwananchi wa kawaida, bila shaka kweli tunahitaji mjadala wa pamoja.
No, yeah, kwa mfano unaweka lugha na nani, lugha na inaitwa nini, garment construction, eh? Sasa vinaendana vipi mimi sijui. Alafu nani, kwa mfano kwangu mimi fine art ingekwenda na technical drawing. Kwa hiyo ungeunganisha ile fine art, sanaa, pamoja na matumizi ya sanaa katika uhandisi, usanifu wa majengo na vitu vingine.
Oh, yeah.
Jinsi ya kuunganisha nadharia na vitendo.
Wow. Mzee wangu nashukuru sana Richard Mabala, na niseme tu ubarikiwe sana kwa mchango wako ambao umekuwa umejitolea kwa muda mrefu sana kwenye sekta ya elimu tangu tunasoma vitabu vyako Hawa the Bus Driver, Mabala the Farmer mpaka sasa hivi.
Nashukuru kaka. Haya, asante.
Pamoja sana mzee wangu.
Hii ni madini.com.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.